Mashariki ya Kati. Wakuu wa mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa wametoa wito wa pamoja wa kutaka usitishaji vita mara moja kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas katika ukanda wa Gaza. John Juma na mengi zaidi.
Kupitia taarifa ya pamoja, wakuu hao wamerudia wito wao kwa pande husika kwenye vita hivyo kuheshimu wajibu wao chini ya sheria ya kimataifa kuhusu haki za kibinadamu na huduma za kiutu. Taarifa hiyo imetiwa saini na wakuu wa mashirika kadhaa ya Umoja Mataifa. Miongoni mwao ni shirika linaloratibu misaada ya kiutu OCHA, shirika la mipango ya kimaendeleo la Umoja Mataifa, shirika la kuwashughulikia wahamiaji UNHCR na vilevile mashirika ya kimataifa yanayotoa misaada ya Save the Children na Care International miongoni mwa mengine mengi. Taarifa yao ililaani kile walichokiita mauaji ya kutisha ya Waisraeli, utekaji nyara uliofanywa na wanamgambo wa Hamas na vilevile makombora yanayofyatuliwa kutoka Gaza. Nikinukuu, hata hivyo, mauaji zaidi ya kutisha dhidi ya raia katika Gaza inaghadhabisha, sawa na kuzuia chakula, maji, dawa, umeme na nishati kuwafikia Wapalestina milioni 2.2, mwisho wa nukuu, taarifa hiyo ilisema. Imeongeza kwamba siku 30 zimepita na sasa lazima vita vikome. Ukanda wa Gaza umezingirwa na Israel tangu vita vilipoanza Oktoba 7, wakati wanamgambo wa Hamas walipofanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya jamii za Israel. Baadaye Israel ilianzisha mashambulizi makubwa na makali ya mabomu katika ukanda wa Gaza kwa lengo la kuliangamiza kundi la Hamas ambalo Israel, Marekani na nchi nyingine kadhaa huliorodhesha kuwa la kigaidi. Katika tukio jingine, jeshi la Israel limesema leo kupitia taarifa kwamba iliratibu kwa pamoja na Jordan kudondosha vifaa muhimu vya matibabu katika hospitali iliyoko uwanjani katika ukanda wa Gaza. Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan pia alitangaza mapema Jumatatu kwamba jeshi lake la angani lilidondosha msaada muhimu wa kimatibabu katika hospitali hiyo usiku. Watu 1400 waliuawa Oktoba 7 wakati wanamgambo wa Hamas waliposhambulia Israel na kuwashika mateka zaidi ya watu 240. Kulingana na Wizara ya Afya inayosimamiwa na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza, mashambulizi ya Israel yamesababisha vifo vya watu 9770, theluthi mbili yao ikiwa ni wanawake na watoto. Israel imeripoti kuwa vikosi vyake vimeugawa ukanda wa Gaza katika sehemu mbili, kaskazini na kusini, huku mawasiliano katika ukanda huo yakisitishwa mapema leo, hiyo ikiwa ni mara ya tatu tangu vita kuanza. Daniel Hagari ni msemaji wa jeshi la Israel.
עזה, הכיתור היום הוא שלב
Kuzingirwa kwa mji wa Gaza leo ni hatua kubwa sana katika kuongeza shinikizo la kulisambaratisha kundi la Hamas. Hamas inaelewa maana ya mgawanyiko kati ya kaskazini mwa ukanda huo na kusini mwa ukanda huo. Kuhusu swali lako, kusini mwa ukanda wa Gaza ni njia ya kupitisha misaada ya kibinadamu. Kuna eneo salama zaidi, ni mahali ambapo maji, chakula na dawa huingia. Mafuta hayataingia.
חיסול מחבלים, חיסול מפקדים.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye yuko Mashariki ya Kati kutafutia mgogoro huo ufumbuzi, amekutana na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan mjini Ankara, Uturuki. Mwishoni mwa wiki alikutana na rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas na pia waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani. Mwishoni mwa juma, maelfu ya watu waliendelea kujitokeza katika miji mbalimbali ikiwemo Washington, Paris na Dusseldorf, Ujerumani, kutetea Wapalestina na kutaka vita visitishwe.